Karibu Tuzo Online.
Septemba 30 kutoka Azam Complex, wahenga walisema elimu ni ufunguo wa maisha, wakasisitiza usimwache elimu aende zake. Wananchi wao wakamwona Aziz Ki ni ufunguo wa kuwapeleka hatua ya makundi barani Afrika, lakini pia wakaona ni ufunguo wa kuwapa burudani. Leo hapa wakaamua kuita Key Day, wakiwa wanakuja na funguo zao, lakini pia kama unaweza kuvaa kinjunga, unavaa zako, unapaka mafuta mguu, unapandisha kidogo. Twende tukashuhudie kama kweli wananchi wamefanya hiki ambacho walikizungumza hapo awali kwamba wataenda kukifanya siku ya hii leo, wakiwa wameirasimisha kuita Key Day. Mimi ni Zamuoni Mbwale, hii ni Tuzo Online. Karibu sana upate ripoti za kutoka hapa CHAMAZI Complex.
Ngapi huu funguo? Hizi funguo zina
Wewe maana kama ni nyumba za wapangaji, yani funguo za wapangaji wote mmechukua.
yaani sio za wapangaji. Nimekuambia mambo ya serikali yote nimeyasimamisha leo mimi nikiwa kama rais, rais wa hehe wote Tanzania.
Wewe rais wa Tanzania.
Mama Samia anasema serikalini kote leo hakuna kazi, kachukue funguo nenda nazo Chamazi, mkimaliza shughuli yenu warudishie funguo. Leo serikalini hamna kazi, funguo nazo mimi. Hebu angalia mafunguo ndio ujue kabisa.
Tukimalizia Young Africans pengine katika michuano ya kimataifa kuna tofauti mbili, kuna kushiriki na kupambana. Nyie mnakwenda kushiriki, mnaenda kupambana.
Mimi naenda kupambana na kushiriki vile vile. Kwamba mshirikishaji, kwanza mimi naweza nikasema kupambana ni yule ambaye amebeba kombe la Golden Leaf, yani ambaye amebeba kombe hili la klabu bingwa. Hii inaitwa ligi ya mabingwa. Sasa utajitaje bingwa na wakati wewe hujabeba ubingwa? Kwa hiyo anayekwenda kushiriki ni yule Simbilisi. Ila mimi nakwenda kupambania kile nilichokivuna msimu uliopita. Sijui tunaelewana sijui. Yaani mimi nakwenda kupambania kile nilichokivuna msimu uliopita. Unaona? Sasa wale watoto wa Mudi wale wanakwenda kushiriki, wanakwenda kwa njia ya kanuni. Na ndio maana hawana kombe la ligi, hawana kombe la Azam Federation.
Wanasema lakini wanaingia kwenye kimataifa na kuingia ni kama kawaida tu.
Kafu. Baada ya kupitisha ile sheria ya kusema kwamba ziende timu nne kwenye ndani ya nchi, ndio hiyo kilichowasaidia watoto wa Mudi. Lakini sasa hivi waje Kafu anasema jamani, nyie mnakwenda kucheza michuano ya mabingwa barani Afrika, tunaombeni kombe ambao mmelivuna msimu uliopita, kwa sababu anasema kwamba hata mahakamani unaposema kwamba una ushahidi, wanakwambia toa ushahidi au toa kithibitisho. Usipotoa ina maana unaonekana muongo. Kwa hiyo sasa hivi hata Kafu waje sasa hivi wanasema hii ligi ya mabingwa kila mtu aje na kombe lake uwanjani. Simbilisi hawezi kuja hapa. Kila mtu aje na kombe lake. Azam ndio yule kaguduliwa. Kila mtu aje na kombe lake. Yule nani yule nani Singida Big Star. Na yeye mwenyewe hawezi kuja na kombe, hawezi kuja uwanjani. Kwa hiyo unaona jinsi gani yale matoto yatake yasitake tumeyabeba. Sema nije jeuri yao tu, lakini kubeba tumeyabeba sisi.
Mnabeba.
Sasa yale matoto yale kwa sababu yanachonga sana na analeta sana mdomo mdomo. Msimu ujao, msimu huu tunakwenda kutangaza ubingwa tena huu hapa huu 2023-24. Tunapeleka barua CAF. Kuna sheria inasema hata kwenye mambo ya dini, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sasa kwenye kombe la sio ubingwa msimu ujao hakuna kushiriki. Na kwenda nikivuna makombe yote mawili ya ligi kuu pamoja na Azam Federation, makombe yote naenda kushiriki mimi.
Ligi kuu vipi tukimaliza ligi kuu?
Ligi kuu.
Ikaeka unazionaje?
Kaka. Kule nikiangalia vile vitimu ambao kama kina Simbilisi, Dodoma Jiji, sijui Mashujaa, wale nakwenda kupangusa pangusa tu.
Na Mashujaa.
Malengo ya kwangu mimi msimu huu ni kubeba ndoo ya klabu bingwa. Kule kwenye ligi kule, yani wanakuambia hata kule wanasema shambani kuna maembe dodo na kuna viembe vile wanaitwa viembe sindano. Kwa hiyo vile viembe sindano ndo ligi kuu. Kwa hiyo maembe dodo ndo klabu bingwa. Malengo ya mimi, yani mimi macho yangu yote na akili yangu yote klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Nataka nilete ndoo ile shehe. Kwa sababu kwenye Azam Federation kwenye kombe la shirikisho nyenye mmemwona. Nimetoka robo finali, nusu finali, finali. Nimeenda kutolewa kwa kanuni kule. Nimemdufua mtu nyumbani kwake kule. Nimetolewa kwa kanuni. Sasa msimu huu kwenye klabu bingwa nakwambia si umamuno. Bwana ndio lazima niilete. Na hii si moto nilowaza kwenye mechi dhidi ya Djibouti, nimemdunda geneni mbili, nikaja hapa nikamlamba tano. Huyu naye kakimbia nchi ya kwake Sudani, alipokondola nikamlamba pale. Ni sasa nakuja na mlakachua na hapa. Kwa unaona jinsi gani kwamba huku kwenye klabu bingwa kwenyewe hata kafu ingewezekana wanigee kombe langu nikae nalo kabisa.
Wewe kama rais wa Wahehe.
Mimi wanigee kabisa. Wanigee mimi nikae nalo kwa sababu huko mbele mbele huko na kwenda kupangusa pangusa tu. Tena sasa hivi hata akisema kwamba kuna mechi sijui Marekani sijui kama alivyofanya huyu, tunafanya convoy ile ile kama Ile ile tunakwenda sisi.
Ile ile. Burundani ndani nje.
Yanga ina pesa, hakuna mtu yoyote anayeweza kulinganisha na Yanga. Hawa wengine wanaopiga piga kelele, sema wanakwambia binadamu akishashiba lolote humtoka, lakini ukija kwenye uhalisia, Yanga ndo anayetandaza soka barani Afrika, ndo anayejulikana.
Hapo hapo sasa kama ndo mnaotangaza soka barani Afrika kwenye mbio za ligi kuu ufungaji mmeingiza wachezaji watatu wana magoli mawili mawili. Wenzenu Simbilisi unaita Simbilisi wako on top na magoli 5.
Ehe, unajua katika hii ligi hata msimu uliopita nilizungumzaga mimi, Yanga ilikuwa inashinda ile mechi ile timu ya Profesa Nabi. Yanga ilikuwa inashinda 2-3, wala watoto wa Mudi walikuwa wanashinda 6-7. Sasa watu tukajitenga sasa, tukasema sasa hivi ligi hii tuiite hivi, kuna ligi ya pointi 3 muhimu na kuna ligi ya migoli. Sasa mwisho wa siku sasa tumeona mpaka mwishoni tukaona mwenye pointi 3 muhimu ndio aenda kubeba ile ndoo, ila mwenye pointi ya migoli yule sasa hivi yuko katika nafasi ya 3 ya 4 ambao ni Simbilisi. Kwa hiyo hata msimu huu tunawaacha kwanza waendelee kushinda hiyo migoli yao sijui 7 8, ingawa tumeanza na 5.
Wapige picha kabisa mapema pale.
Nimekwambia hata kwenye msimamo wa ligi kabla tusijarudi mimi ligi kuu, niliwaambia pigeni selfie kwenye msimamo wa ligi mapema mapema kabla kidume mimi sijaja.
Mkawashusha.
Tulivyokuja sisi tukaanza kumlakachua moja baada mwingine, tukawashusha tukawashusha, sasa hivi naendesha mimi tu. Sasa hivi nilikuwa nashinda 5, nikashinda 1 ili na wao wakishinda labda 3 4 waongoze ligi. Cha ajabu mimi nilivyokuja kukutana na wale pila msiba na wale na Mungu wale, nimeshinda goli 1, nikawaacha wao siku ya pili yake wacheze labda washinde 3 waongoze ligi. Nikajikuta mimi niloshinda 1 nikaongoza ligi, walioshinda 3 siku ya pili yake wako pale pale hapo kama mashine ya kusaga. Huo ndio tofauti baina ya Yanga dhidi ya watoto wa Mudi. Huu mziki watasubiri sana. Huu kaza mvulana usimpe mwana, kazi ya mwanaume usimpe mvulana.
Hii imeenda.
Afu ambieni Yanga level nyingine. Yanga sasa hivi ukizungumzia Yanga, yani ukimchukua Arsenal Yanga yuko pembeni, ukimchukua Manchester Yanga yuko pembeni, ukimchukua Barcelona Yanga yuko pembeni. Hebu niambie ni Simbilisi walichokianzisha ndani ya nchi hii wakabuni wao kama wao kitu gani?
Si ndio hivyo pia na wachezaji wakubwa.
Kipi na mchezaji gani?
Wakubwa nao.
Wapi? Sasa ngoja, tumeanzisha Share Max Nzengeli.
Ile trace.
Watu mliona wenyewe tulivyokuwa tumesheheni hapa. Mpaka kitoto mtaani kikizaliwa tu ngee wanakivalisha Max Nzengeli. Imekuja Aziz Ki, kitoto kikizaliwa Muhimbili tu wanakipiga kinjunga. Unaona bana? Hata Simbilisi kaanzisha jambo gani ambalo limeshtua dunia? Jambo gani?
Ndio hivyo unyama mwingi.
Sasa unyama mwingi kutoka wapi? Sasa sikiliza. Sisi tuna Aziz Ki. Watu wanakuja kurukaruka kesho hapa. Waambieni kama inawauma, wao kule nao kuna mchezaji anaitwa Kapombe, na wao kesho waite Kapombe Day, na niwaambie itafana.
Wanao wengi.
Watu wanakuja na madumu ya pombe hapa.
Wewe bala.
Itapendeza. Waambieni kesho waite Kapombe Day.
Sisi wanaonana pia.
Nani Onana? Wavaeleni. Waambieni ruksa ruksa. Tunaona sisi tumeruhusiwa na serikali tunatamba tu.
Kwa bora vile.
Nani wao? Wao wakiita Kapombe Day, watu wanakuja na madumu, watakuja na madumu hapa ya Kongoni, Wanzuki, Ulanze. Wakiita Onana watakuja na vieleni hapa.
Toa saluti.
Watajua wao wenyewe. Ndio maana nimekwambia hata wao wachezaji wanao. Wakitaka siku ya kesho wanapokuja kudufuliwa hapa, kesho watoki hapa, wanapokuja kudufuliwa hapa, nao waite Kapombe Day waje na madumu ya pombe. Mbona inawauma jamani?
Wewe na maana Young Africans mmeteka yani katika swala zima la hamasa, kila kitu mmeteka.
Unajua ukishakuwa mkubwa, yani ukitamka jambo, yani unaweza kuliona kama dogo, lakini linakuwa kubwa. Unaona bana? Yani unavyozungumzia da Young Africans, yani kirefu chake ni watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Kwa hiyo ukitamka sasa hivi hapa bara la Afrika lote imesikika. Sasa tunapokuja kuniambia Simba Sport Club, maana yake ni nini?
Wenye nchi.
Ni wenye nchi ipi?
Wenye nchi.
Sasa sikiliza. Hivi nichukue bendera ya taifa hii hapa, tena tusiende mbali. Hii hapa. Tunakwenda pale na bendera ya Yanga, alafu tunaenda kuzipeperusha pale. Wale wapinzani au wa Korea nchi yoyote watasema Yanga ya wasili sehemu fulani kwenda kucheza mpira. Ila Simbilisi akichukua bendera ya taifa hii hapa hii, alafu akachukua na zile bendera zao nyekundu, alafu akaenda pale akazipeperusha. Watu wanasema China na Tanzania wamekuwa wana uhusiano mzuri katika nchi hizi zote mbili. Unaona tofauti? Ndugu yangu bana, hizi level zingine.